Huyu mwingine mimi nilimtoa Nakuru akihangaika huko, huyu Injofu huyu nikamleta hapa. Saa hii anatumiwa vibaya, ametumwa kutoka huko akuja apigage Manyasa kila siku akienda Manyasa, na ni rafiki mzuri, ako karibu sana na chief officer anaitwa Mary Anyenda, ni rafiki wa gavana kabisa, lakini nani anafanya project? Si ni gavana? Gavana ndiye anafaa alete pesa hapa, na mimi nikifanya yangu wanasema ni makosa. Wakati maji ilikuwa haijakuja hawakuwa wanaongea mambo ya maji. Wakati maji imekuja wanaanza kuongea. Kesho nitatengeneza hiyo ECD, atakuwa anaongea nini? So ndugu zangu, mimi nimewaweka kwa kipimo na nishawapima vizuri vizuri, mtaionea kwa view sasa. Mimi niko kwa Sifuna na hao wako kwa Power. Sasa mimi nikae kwa Sifuna ama nikuje kwa Power? Sijasikia vizuri. Nikae kwa Sifuna ama nikuje kwa Power? Nikuje kwa Sifuna ama niende kwa Power? Kitu ni wanta? Kitu ni wanta? Kitu ni wanta? Sasa mimi nikisema hivyo wanasikia wivu, na kila mtu ako kwa saidi yake, si namna hiyo? Mimi sina shida, hawa mama na wazee wenye wamekaa hapa, mimi alinayo hakuru wakati hunyohose. Watu wameongea sasa, wataki niongee, si ndio? Wamama mko na Manyasa, mtapigia Manyasa kura?
Injofu aloma makhuwa tawe. Yaba na abandu abakhulundu. And you know, as leaders, abandu bali ifola bakhongo. Kata Ruto ni president, lakini nakhola makosa abandu bambola bamkaya. So my brother, ukiona wana kucriticize makosa unafanya, you accept, useme nitarekebisha, nitafanya hivi na hivi. Usemi mtu ametoka, mtu ametumwa. Siburo. So unakubali kama kiongozi ukiona mtu anakukosoa. Manake sisi sote tunajua kazi ya kila mtu anafanya namna gani, yenye anatoka anafanya. Wakati ule utafika amasaka ahora ke siasa, kila mtu na eche na abore sera iye na abore bindu ya khoda, alafu watu watakuja, wananchi watafanya namna gani? Watakuja waamue.